Jumuiya ya Afrika Mashariki imemtaka kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu hatua ya kimataifa ya kikanda ya kupeleka vikosi katika jaribio la kuleta utulivu katika maeneo ya mashariki mwa nchi yake. Siku ya Jumanne, Rais Felix Tshisekedi alishutumu jeshi la Afrika Mashariki kwa kutofanya kazi yake, akionya huenda likaombwa kuondoka nchini humo kufikia Juni. Pia alishutumu jeshi hilo kwa kushirikiana na waasi wa M23. Katibu mkuu wa EAC Peter Mathuki alisema hajapokea mawasiliano yoyote kuhusiana na malalamiko ya Bwana Tshisekedi. Alisema masuala yoyote yatakayoibuliwa yatajadiliwa na wakuu wa nchi za EAC. Naomba tuheshimu na kuamini wanachama wa mkutano wa EAC kwa sababu najua wana nia kutatua suala hili, Bwana Mathuki aliambia NTV ya Uganda siku ya Alhamisi. Mkuu huyo wa EAC hapo awali aliambia kituo cha redio cha Ufaransa RFI kwamba ukosoaji wa kikosi hicho haukuwa na msingi. Kusema ya kwamba jeshi la kikanda lifanye lolote kwa muda mfupi kama huo si sawa, alisema, ingawa alikiri ya kwamba kasi ya kuleta utulivu DRC Congo inaweza isiwe vile tulivyotarajia. Ukosoaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya jeshi la Afrika Mashariki umekuja siku moja baada ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuidhinisha kupelekwa kwa wanajeshi mashariki mwa nchi hiyo. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.